Mezani mwetu tunayo habari kuhusiana na mazito yaliyosemwa na Kabendera kwenye msiba wa mama yake. Habari za muda na wakati huu, mtazamaji wa Limo Media, nikukumbushe tu kusubscribe ili usio unapitwa na habari zetu. Subscribe kwa sasa kwa kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii. Hivi sasa vyombo vya habari na pia sehemu mbalimbali limekuwa likiongelewa sana suala la mwandishi wa habari nchini Tanzania Eric Kabendera ambaye alifiwa na mama yake mzazi hivi majuzi, huku yeye akiwa mahabusu kwa mashtaka matatu ikiwemo la kuhujumu uchumi na utakatishaji wa fedha. Mamake mzazi huyo Verdina alifariki dunia Jumanne iliyopita ya Disemba 31 mwaka 2019 akiwa na umri wa miaka 80 katika hospitali ya rufaa ya Amana jijini Dar es Salaam alikokuwa amelazwa kwa siku mbili kwa matibabu zaidi. Ijumaa Januari 2 mwaka 2020 kulifanyika ibada ya kuaga mwili wa Verdina katika kanisa Katoliki la Mtume Francis Xavier Chang'ombe Temeke jijini Dar es Salaam, ambapo mamia ya waombolezaji kutoka ndani na nje ya Tanzania walijitokeza. Lakini Alhamisi maombi ya Kabendera ya kuhudhuria ibada hiyo ya kuaga mwili wa mama yake yaligonga mwamba baada ya mahakama ya hakimu mkazi Kisutu kuyatupia mbali ikisema haina mamlaka hayo na hawawezi kukatia rufaa. Baada ya uamuzi huo, Kabendera alirejeshwa gerezani Segerea anakokaa tangu Agosti 5 mwaka 2019 kutokana na mashtaka hayo matatu yanayomkabili, nayo ikiwemo ni la kuhujumu uchumi na utakatishaji wa fedha zaidi ya shilingi milioni 173. Baada ya kukosa rufaa ya kushiriki maziko ya kuaga mwili wa mama yake mzazi, Kabendera alitumia njia nyingine ya kufikisha ujumbe wake kwenye kuaga mwili wa mama yake. Kabendera yeye hakuweza kufika, lakini zilifika salamu ambazo aliziandika yeye mwenyewe katika akitaka pia zisomwe mbele ya waombolezaji wote walioshiriki katika kuaga mwili wa mama yake mzazi, Mama Verdina. Salamu hizo za Kabendera zilizozidi kuwatia wengi majonzi zilisomwa kanisani pale na mbunge wa Kigoma mjini kupitia chama cha ACT Wazalendo Zitto Kabwe, ambaye alidai salamu hizo alipewa na mwanasheria wa Kabendera Jebra Kambole. Zitto alisema yeye Kabendera, kama ambavyo mtoto yoyote angetaka, alitamani kuwa nanyi hapa katika wakati huu, lakini kwa sababu ambazo nyote mnazifahamu ameshindwa kuungana nasi hapa. Naye mwanasheria Jebra alisema siku hizi tatu zilizokuwa ngumu kwa Eric katika jambo gumu ambalo limewahi kumfanya kama mwanasheria ni hili la kumpelekea Eric taarifa za kufiwa na mama yake. Anapitia wakati mgumu sana na anaomba wamweke katika maombi yenu ili hatimaye kikombe hiki anachonyea kwa sasa kimwepuke. Eric amejaribu kuandika ujumbe kwenu ambao alitaka ni usome mbele yenu. Amepata tabu sana kuandika na kufuta ili kufikisha ujumbe anaoutaka. Ameniambia kwamba ametumia takriban ukurasa 20 kuandika ujumbe huu usiku mzima wa jana akiwa anaandika na kufuta. Ndivyo sasa nimejua kwamba kumbe kuna wakati hata mwandishi, mhariri nao hukwama kuandika. Hatimaye ameweza kuandika kwa ufupi yafuatayo. Uchungu wa kuondokewa na mama ni mkubwa sana, hasa unapokuwa unaondokewa na umeshindwa kuaga kama ilivyotokea kwangu. Hata hivyo, nimefarijika kwa Watanzania wote walioguswa na msiba huu bila kujali itikadi zao za kisiasa na kidini na kunisaidia kumsitiri mama yangu. Upendo huu umeonyeshwa nchi ambayo nimeipenda na naipenda kutoka moyoni. Shukrani za dhati ziwafikie wote kwa upendo wao wa ushiriki wao kufanikisha msiba wa mama yangu. Mwenyezi Mungu na awabariki sana na kuongezea pale mlipopunguza kwa ajili yangu. Mtuombee. Mtazamaji wangu, huo ndio ujumbe wa Kabendera ambao aliandika na kutuma kupitia kwa mwanasheria wake usomo kwenye tukio la kumwaga mama yake, ambapo ujumbe huu umechukuliwa na wengi kama Kabendera aliweza kufika msibani pale kushiriki na kuyasema maneno hayo, kwani aliandika na mkono wake mwenyewe. Hayo ndio yaliyojiri mtazamaji wangu, na mimi nikaona ni sahihi kukuletea na wewe uweze kufahamu kipi ambacho kinaendelea. Tunasema RIP Mama Eric Kabendera, Mungu akuweke sehemu sahihi. Kwa habari zaidi usikae mbali na Limo Media. Mletaji wa taarifa hii ni mimi Muhidini Baraka.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.